TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.
Yeyo, mambo vipi? Ni Talent TV na Elo Jarko Mwamba ya LG Elo Papa hey, LG Elo yote yani. So tuna brother yetu hapa atatuambia majina yake, anaitwa nani, anafanya nini, maana ni baba yani. So ni baba, sio ti brother, ni baba yetu. So yeah. Baba, shikamoo.
Ah, marhaba.
Kwa hema kaka.
Wema.
Ya brother, watu wanataka kufahamu jina lako, unaitwa nani, unajihusisha na nini? So na yani unajibase sana na kitu gani? So na unakaa yani ni mkaji wa wapi?
Okay, asante sana mtangazaji kwa kunioji. Cha kwanza kwa kupatia kwanza heshima, acha kwa nivue kofia yangu. So kwa majina mimi naitwa Baba Sara, kwa majina maarufu naitwa Tipe, ila mimi ni mkaaji hapa Wisconsin, Milwaukee. Yeah.
Wewe ni mkaaji wa Wisconsin, Milwaukee. Ya Baba Sara kama Tipe. Ya tunaweza tukwambia wewe ushakuwa yani wewe ni yani tuseme ushakuwa baba. Ya tuseme katika huu ujana wetu sisi, maana hakuna kitu ambacho like hamjapitia.
Okay. Okay.
Tuseme hilo. Maana chochote ambacho utapitia nyinyi mshaka kipitie.
Okay.
So unaweza kutuambia umeona utofauti gani ujana wenu ambao mlikuwa nao na sasa hivi? Utofauti ni upi?
Okay. Kijana mwenzangu, chenye nataka kuongelea wewe mtangazaji, au maisha ambayo tunapitia sisi, kila mtu ndo mwenye ana niseme tu kiufupi, kwa maisha ambayo tunaopitia sisi, kila mtu ndo anataka maisha yake. Cha kwanza, wewe ukitaka kuwa msanii, ukitaka kuwa star, sijui nini, ni kulingana tu na style ya maisha yako wewe. Kama mimi baba mzazi Tipe, kwa style ya maisha yangu mimi nataka maisha yangu iwe free. Maisha yangu mimi napenda iwe free for free. Mfano, mimi hapa nikinunua pombe zangu nikiwa kwangu, sio kama hao vijana wenzangu 2000 eti kwa sababu niko hapa na marafiki zangu eti acha kwa nifiche mama yangu. Hapana, kwa maisha yangu mimi binafsi nataka niwe free, ndio maisha yangu.
Yaani vijana wengi wanapenda kunywa pombe la kuficha. Kinatokana na nini hadi wakuwe na hiyo tabia ya kunywa pombe na yani kwa kuficha? Yani wanapenda tumie pombe lakini kwa kuficha, inatokana na nini?
Kutokujiamini, kutokujiamini, kwa sababu vijana wenzangu, cha kwanza hawahagi mama zao baba zao na wajiamini. Lakini kwangu mimi Baba Sara kama maarufu Tipe na jamii, nikitaka kunywa pombe ni mimi mwenyewe namwambia mke wangu leo nitakunywa. Sasa sichukulie kila mtu anayesema eti mimi eti ndo mimi, hapana. Kwa maisha yangu mimi binafsi, mimi Baba Sara kama maarufu Tipe, nakuwa nipo free for free kwa maisha yangu mimi, na sio kila mtu ambaye atamtaja hapa kwenye mbele ya kamera nimseme huyu hapa huyu hapa, hapana. Ila kwa hii sauti yangu kila mtu anajielewa na atajisikia aibu. Ndio.
Kwa maisha yako unapendaga kuwa free sana.
Okay.
Tuseme Baba Sara kama Baba Sara.
Ndio.
Yeah. Tuseme like tarehe 19 mwezi wa 10 kuna game kati ya Academic na Fizi. Kati hizo game mbili, hizo timu mbili, wewe Baba Sara kama Baba Sara utakuwa upande gani?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa sababu umesema eti kutakuwa game kati ya Academic na Fizi Black. Cha kwanza mimi niseme ni mpenzi sana, anaipenda sana Academy. Ndio timu yangu mimi. Ndio timu yangu. Academy ndio timu yangu. Na mimi ndo miongoni mwa wale waanzilishi wa Academy. Anaipenda sana Academy na Fizi Black. Kama Mungu atawasaidia kusikiliza hii interview yangu ambayo niko natumika na wewe kama mtangazaji, wapate ujumbe, wajiandae, panga pangua, mwezi wa 10 wajiandae, Academy itawafunga Fizi Black. Waende wapi wasiende wapi, ni lazima walale.
Oh, unakania sana brother. Eti waende wapi wasiende wapi, lazima Fizi Blague Apart ipigwe yani. So sasa kwa kujiamini huko umejipanga kiaje yani hadi ujiamini kiasi hicho?
Okay. Cha kwanza Academy ina uongozi bora.
Inafanya mazoezi mazuri na inatekeleza vitendo vya viongozi. Na ndio maana nimejiamini kwa kila njia yoyote ile pale.
Oh. Yani Academic ina viongozi bora, ina kila kitu. Yani Academic ni bora yani.
Yeah.
Na unaamini sana kwamba eti 100% itafunga Fizi Blague à Part.
Ndio.
Ikitokea wakifungwa, brother, utachukua maamuzi gani?
Ni timu yangu. Tutakaa chini tuongee na timu yangu, kwa nini tumefeli hapa. Na tutaongea kila kitu, na tutatengeneza kila kitu.
Yani inaonyesha sana unapenda sana Academic.
Ndio timu yangu. Ndio timu yangu pekee ambayo naipenda mimi pamoja na familia yangu mzima.
Unaweza kutajia namba 1 hadi namba 3 Academic kama wewe shabiki sugu. Namba 1 hadi namba 3, wachezaji watatu tu.
Hiyo hapo. Okay. Ndugu mtangazaji, acha nikwambie ukweli. Nikisema namba 1 namba 3 hapa hii interview naonekana public mzima hapa. Sawa? Na hapa tuna mechi ya ujirani. Siwezi nikataja hiyo timu eti niseme eti namba 1, namba 2, namba 3, hapana. Unaweza ukanikosea, haki ya Mungu.
Yaani mnaamini katika uchawi yani?
Ah, sio uchawi.
Kwa nini unaficha?
Mazoezi.
Mazoezi?
Mazoezi.
Yako fresh.
Mazoezi yako fresh. Na wachezaji wetu wanaamini viongozi wao.
Yeah. I say watazamaji wa Talent TV, muda sio rafiki yetu, ya muda umeenda. Brother ametuambia kwamba eti Fizi Blague à Part iende wapi, iende wapi, lazima ilale.
Lazima.
Ya msemaji mkuu.
Na ni Cameraman tena anasema ni lazima. Kwa muda huu ambao unavyo ni hoji. Ni lazima. Fizi Blague watalia.
Okay, tuko bien ya jana furahisha ya neno moja kwa watazamaji wetu. Neno moja kwa watazamaji wetu ili wapate kufuatilia.
Ya, mimi nashukuru sana cameraman wetu. Mungu akusaidie kwa kazi yako na uzidi kutufanyizia ma interview kwa sababu TV yako iende mbali sana.
Yeah, yes, asante sana brother. Ya jana yanafurahisha, tuko bien ya in Talent TV yetu sote. Yajayo yanafurahisha. Asante sana kakaangu.
Asante kaka.
Bye.
Pamoja sana.
Hii ni Talent TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.